Sio mara ya kwanza au hata ya pili kwa mtaa wa Eastleigh kulengwa na wanaoaminika kuwa wanamgambo wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Wakati huu kilipuzi kinachodaiwa kuwa gurunedi kikilipuka asubuhi ya leo katika eneo la Biafra na kuwajeruhi vibaya watu watatu.
Ule uchunguzi wa kwanza ni kama unaonyesha ni ile improvised explosive device, but hatuwezi kusema kabisa kwamba ni hiyo mpaka tupate muda wa kutosha wa kufanya investigation ndio tuweze kuthibitisha kabisa ni kitu gani haswa chenye kililipuka.
Huku uchunguzi ukianza, haijabainika wazi aliyetekeleza shambulizi hilo. Walio na taarifa kuhusiana na tukio hilo sasa wanatakiwa kuwasilisha habari hizo kwa maafisa wa polisi. Ni mwezi jana tu ambapo ofisa mkuu wa polisi katika kituo cha Pangani alijeruhiwa katika shambulizi lingine katika mtaa huu huu wa Eastleigh. Katika eneo la Pwani, juhudi za mbunge wa Makadara Mike Sonko kuwaweka huru viongozi wakuu wa vuguvugu la Mombasa Republican Council kwa kuwalipia dhamana ziliambulia patupu kwa siku ya pili mfululizo baada ya mahakama kulinda kukubali vyeti vya umiliki wa ardhi kama dhamana. Licha mwenyekiti wa vuguvugu hilo Omar Mwamnuadzi na mkewe pamoja na wengine 7 kuwekwa huru, wamedinda kuondoka hadi pale Randu Nzai na Mohamed Mraja watawekwa huru. Sonko anasisitiza kwamba hii ni njama ya watu fulani serikalini wanaofanya juu chini kuhakikisha kwamba viongozi hawa wamesalia gerezani hadi baada ya uchaguzi.
There is no law that says an accused person must be bailed out with a movable security. We are very shocked. We don't know what is going on.
Katika kaunti ya Kiambu, wakazi wanakadiria hasara kuu ya kuwapoteza kondoo wao kwa mbwa koko ambao wamekuwa wakiwavamia na kuwaua kila siku kwa siku tatu sasa. Kondoo takriban 50 waliuawa usiku wa kuamkia leo na wengine wengi kuachwa na majeraha.
Hizi umbwa sio chui, ni umbwa. Hata kila mtu akienda ataona ni umbwa. Usaidizi serikali, tunalilia serikali kwa sababu hatuwezi chukua sheria mikononi.
Tukirejea jijini Nairobi kwa mara ya pili, bodi ya usimamizi ya shirika la Kenya Airways ilisusia mwito wa kamati ya bunge inayochunguza kufutwa kazi na kustaafishwa kwa baadhi ya wafanyikazi katika kampuni hiyo, na badala yake kutuma barua wakisisitiza kwamba hawawezi zungumzia swala ambalo lingali mahakamani. Kamati hiyo sasa imeapa kuendelea na shughuli ya kuandika ripoti na kuiwasilisha bungeni mara tu itakapokamilika. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.